Mariam Ferej ni moja kati ya waigizaji wenzio, eh?
Yes.
Na mmewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Ya kwenye tamthilia.
Cause aliwahi kuja hapa, nakumbuka nifanya naye interview, alisema ile sio maigizo, nje ya maigizo nyinyi wawili ni watu ambao mna mahusiano ya ukweli ya kimapenzi.
Labda mlimnukuu vibaya, alikoti kwenye tamthilia ya Mzani wa Mapenzi. Kwa hiyo alizungumzia kihistoria ya Mzani wa Mapenzi.
Okay. No, I remember alisema kabisa mna mahusiano.
Si ndio kwenye tamthilia? Tulikuwa tuna mahusiano kwenye tamthilia?
Ah, in real life hamna mahusiano.
Hapana.
Alisema in real life mna mahusiano.
Hapana, nilishamwambia kwamba akiona tuna mahusiano, watu wa karibu wakiona tuna mahusiano, wawachukua watumishi wa Mungu wote waje waniombee.
Mm. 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 Kwa nini? But she's beautiful.
Issue sio uzuri, issue ni dadangu, kwa hiyo naogopa laana.
Mm. Ah. Ah, okay.
Yeah.
Kwa ni dada katika maigizo.
Yeah. In reality ni dada, kwenye maigizo alikuwa mpenzi mke.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
So how do you cope up kuwa na wake wawili? Huyu Melody na huyu Mariam.
Hizo ni kazi tofauti.
Mm.
Yeah, kule ilikuwa ni Mzani wa Mapenzi, sasa hivi kuna vacation.
Mm. Vacation.
Yes.
Lakini unatamani kuwa na wake wawili.
Nani mimi?
Yes.
Sio muumini wa wake wawili wala watatu.
Mm.
Hata sometime hata sijui, lakini mimi ni muumini wa mke mmoja.
Muumini wa mke mmoja.
Yes.
Unahisi mke mmoja anaweza kukutosheleza labda mahitaji yako kama mwanaume? Maana wanasema hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, lakini umesema wewe ni muumini wa mke mmoja.
Unaona hizo unachokizungumza?
Mm.
Hizi ni falsafa ambazo zinaingia kwenye vichwa vya watu, zinasababisha hao wanaume wa mwanamke mmoja na wenyewe wasio mwanaume wa mwanamke mmoja.
Mhm. Kabisa.
Ni kama falsafa za mwanamke, kila mwanamke ukimgusa au ukimtongoza anakuambia nyinyi wanaume ni waongo.
Mm.
Na hiyo ni falsafa ambazo wanajazana kichwani. Kwa nini wanasema hivyo?
Mm.
Kwanza ina tafsiri mbaya sana kwa mwenyewe wanaume.
Mm.
Tafsiri ya kwanza inaonyesha wewe ni mjinga, huwezi kuchambua uongo na kweli.
Okay.
Umetumika sana, maana umedanganywa sana.
Mm.
Alafu tafsiri ya tatu, wewe ndio muongo mwenyewe, kwa sababu wanaruka ndege wanaofanana. Kwa hiyo alikuja muongo mwenzio ili mruke pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ila wao huwa wanaongea hizo lugha wakihisi wako sahihi, lakini ni lugha fulani ambazo zinasababisha kwa mwanaume mwenye akili agundue kwamba hapa kuna mapito balaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni falsafa ambazo tunajazana, tunapiga story. Na hii ambayo wapo wanaume ambao sio wapo, nipo na tupo wanaume wa mwanamke mmoja wengi tu, wa kutosha wengi.
Mm. Kwa hiyo ni mwanaume wa mwanamke mmoja.
Of course.
Lavidavi.